Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazohusu michezo, vikosi, tetesi mbalimbali za usajili, makala mbalimbali za michezo, bila kusahau kurasa za magazeti na matokeo ya mechi zote zinazotokea nje ya nchi na ndani ya nchi ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii ya Lujewa Talent, bila kusahau kuturn on notification. Thanks for watching. Hapo juzi tulishuhudia mtanange mkali wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo alikutanisha klabu ya soka Simba dhidi ya klabu ya soka ya Namungo, ambapo Simba alifanikiwa kupata ushindi wa mabao ya 3-1. Namungo ndio alikuwa kwanza kupata bao kama ilivyo tulivyokumbuka, ambapo Steven Nziga Masabo alikuwa kwanza kufunga bao hilo na hatimaye Simba akaja akafanya comeback ambapo Chris Mugalu, John Bocco na Bernard Morrison wakapeleka kilio katika mtanange huo kwenye klabu ya soka ya Namungo kama ilivyo kawaida yao kupoteza mbele ya mabingwa hao mara tatu mfululizo, akaenda kuchukua mara ya nne wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa kikubwa kuliko yote ni goli ambalo alifunga Bernard Morrison, ilikuwa ni la maajabu kwelikweli. Ni goli ambalo limefungwa na mshambuliaji mmoja anajulikana kwa jina la Edinson Cavani kutoka Manchester United. Lakini ukiangalia la Edinson Cavani, yeye alikuwa ni open space, alikuwa peke yake, tulikuwa hana mtu, ingawa alikuwa na umbali kama ule ule. Lakini Morrison yeye watu wengi walikuwa wametangulia mbele, lakini aliuinua kibishi hivyo hivyo na ukajaa kambani na kwenda kuzua gumzo kubwa kwelikweli bao hilo. Lakini baada ya yote alipofunga bao hilo alishangilia kwelikweli, wachezaji wengi walishangilia, mashabiki pia walishangilia, ingawa hakuna aliamini. Sasa moja kwa moja nakumbuka alitoka moja kwa moja na kuanza kushangilia huku akicheza kama Stephen Sey. Mbele yake Stephen Sey akapita na katisha staili fulani ya kukera, unachomekea huku unapunga mkono. Kwa yeye alipita mbele yake na staili hiyo, alafu then Stephen Sey akawa anamwangalia tu. Lakini sasa ipo hivi pale, kumbe kwa Stephen Sey kuna kitu alimjibu, lakini hicho kitu hakikuwa trending, maanake haikufuatiliwa kwa sababu watu wengi walikuwa wako deal, wanadili na goli ambalo alikuwa amelifunga bwana Bernard Morrison. Kwa hiyo mshambuliaji huyo wa klabu ya soka Namungo bwana Stephen Sey, baada ya kukerwa, kwa sababu ile staili ni ya kukera na yeye ndiye alianzisha na ikawa trending kweli kweli, watu wengi wamekuwa wakiitumia. Timu za under 20 zimetumia sana mtindo huo, lakini pia Simba Queens wanatumia sana mtindo huo wa kushangilia hivyo. Pia Bernard Morrison yeye akaja akaliplay, yani akaja akamjibu kwa kushangilia kwa mtindo huo. Kwa hiyo jambo hilo lilimkera kweli kweli, kama anavu ambavyo huwa anakera wenzia, alafu Morrison akamwambia sisi tunakera. Yaani kama unajua kukera, mimi leo nimekukera zaidi, manake mkeraji kakerwa, ndio ilikuwa hivyo. Lakini huyo Stephen Sey hakuishia hapo, manake ili kuthibitisha alichokiongea akapakia picha ambapo alikuwa amesimama pamoja, alafu then akasema hivi, yes, akasema hivi kwa sababu hiyo picha hiyo alipakia katika ukurasa wake wa Instagram at Stephen Sey 11 and Stephen Sey 11. Akasema hivi, always remember that payback is a bitch bro, I'm bringing the battle to you at Mkapa. Manake alichokuwa kimaanisha ni kwamba kumbuka kwamba yani malipo ndo huwa yanauma zaidi. Maana kama yeye alivyomkera alikuwa kama anamlipa, kwa hiyo huwa ndo aliumia zaidi. Kwa hiyo na yeye ataenda kumlipa tena kwa kisasi kizito katika uwanja wa Mkapa atakapokuwa katika marudiano. Haya ndiyo maneno ya mshambuliaji wa klabu ya soka ya Namungo bwana Stephen Sey kwamba na yeye atamlipa bwana Bernard Morrison na wana Simba wote goli hilo kama hilo, ama atafunga na yeye, limradi tu na yeye aje kuwa kera. Huyo ndiyo Stephen Nkwai Sey. Wote hao wanatoka Ghana. Kwa hiyo hapo akawa anapiga stories zingine za pale, lakini bado akamwambia kuwa malipo ndo huwa yanauma zaidi. Ni mtu anayelipa anakuwa anauma zaidi kuliko anayeanzisha, kwa sababu hata yeye ile style yeye ndo aliianzisha, lakini Morrison alipokuja kumlipa ndipo ambapo aliumia zaidi. Kwa hiyo akasema hivi na yeye atakuja na yeye atakuja kulipa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, halafu then aone machungu yake yatakuwaje. Je, wewe unaonaje swala hilo alilozungumzia bwana Stephen Sey? Je, yuko sawa ama hayupo sawa? Ama je, vipi, ni kweli malipo yanauma au hayatauma? Ataweza ama hataweza? Ni majibu yako unaweza kuyakuta katika comment hapo chini. Pia usahau kusubscribe, like na kushare. Pia kutufollow katika kurasa yetu wa Instagram @RujewaTalentOfficial. Thanks for watching.